Nikikutana na wewe nikiwa na rungu na ngao, hauwezi epa.
Amen.
Mazee huwezi epa, hata kama wewe ni Gen Z, mimi na wewe hutaepa.
Hallelujah.
I don't care kama wewe ni generation Z ama ni generation zero, kama umekataa ukienda upande wa kushoto wa sheria nitakurudisha laini. Haleluya.
Amen.
Mwambie ni Yesu anahubiri.
Yesu anahubiri.
Kwa matatu sikiza injili, ukifika nyumbani Yesu anakuhitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimesema ninashukuru Yesu kwa maana amenisaidia. Miaka 20 nimefanya hii kazi, sijakula hongo ya mtu.
Amen.
Wanasemaga maaskari ni ya kukula hongo. Kuja uone askari hajakunjwa ka 50 akapewa. Askari ambaye ameokoka, amependa Yesu na amemsimamia vizuri.
Hallelujah.
Hakuna mtu anaweza kuja aseme leo nimeaipatia huyu mtu hongo, maana miaka 20 nimefanya kazi kwa GSU. Wewe unaonaga GSU akikula hongo kweli? Wakati unatuona kuna kuaga kumechemuka, lakini leo unaona GSU Matasia hakujachemuka, maana neema imeshuka na jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 11. Mathayo mlango wa 11, nitasoma mstari wake wa 28 na 29. Matthew chapter 11 verse 28. Hata Kiingereza tunaongea. Unajua mlisema maaskari hawasomagi. My friend, we are thumbed. We have gone to school, we have eaten books.
Amen.
Vile unaniona hapa mwezi wa 4 mwaka ujao, I'm graduating with a master's degree.
Amen.
Na msioni kama nitagraduate, maana ninasoma na shule za ng'ambo ng'ambo. Ninaweza kuwa nitagraduate Texas.
Amen.
Na jina la Bwana libarikiwe. Endelea kusema askari hajasoma. Sisi my friend tumekula books. Si umesikia hapa kuna daktari amekuja?
Hey.
Endelea kusema hawa ni wale walikataa shule. Utabaki peke yako ukikataa shule. Sisi tulienda shule na tukaelewana na walimu.
Amen.
Biblia inasema, sijui nisome lugha gani jameni, nitasoma yote. Biblia inasema Mathayo 11:28, come unto me all that labor and are heavily laden, and I will give you rest. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Take my yoke upon you. Jamani, si unisaidie tu mic inaongea. Injili mpaka isikike. Hallelujah. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your soul. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari wa 30 na wa mwisho. For my yoke, hey, hey. For my yoke and my burden is light. My yoke is easy and my burden is light. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, tutabadilisha badilisha mpaka Yesu asikike hapa. Haleluya. Injili mpaka itahubiriwa. Na liheshimu jina la Bwana, maana jioni ya leo Mungu anatupenda watu wa Matasia, anatuwaza mawazo mazuri, ametupangia mambo ya ajabu. Kwa maana jinsi hii ametupenda, amemwachilia Yesu aje kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Ninasimama hapa jioni ya leo kwa sababu ya upendo wa Kristo, na Yesu mwenyewe anasema njoo kwangu wewe ambaye umelemewa na unasumbuka na mizigo mizito, alafu mimi Yesu nasema nitakupumzisha na nitakupatia raha nafsini mwako. Kuja uchukue mzigo wangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kama utakubali kupatiana mzigo wako kwa Yesu, yeye atakupumzisha. Anasema mzee njoo, ukikuja kwake atakupumzisha. Mama njoo, ukija kwa Yesu atakupumzisha.
Amen. Amen.
Kijana njoo, ukija kwa Yesu atakupumzisha.
Amen.
Na atakupumzisha peke yake, atakupa raha nafsini mwako. Umeng'eng'ana kutafuta raha, mwanadamu ameshughulika, anataka raha nafsini mwake, lakini hakuna raha pengine, kwa Yesu peke yake Ndio kuna raha. GSU amesikia. Ma-GSU wameonja wakajua raha iko kwa Yesu. Wamepewa pombe ya bure, wamekataa, maana pombe haina starehe. Starehe ni kwa Yesu. Siku moja niliingia kwa club nikapata kiti inaitwa sina taabu. Ate sina taabu. Lakini nilipoangalia aliyekalia hiyo kiti, yeye na factory ya taabu wanafanana. Nikashindwa, hii sina taabu na anayekalia ni anakaa kama shida, hata sio taabu, yeye mwenyewe anakaa kama shida. Ni mtu ambaye miaka yake ieleweki vizuri, maana uso umegongagongwa, anakaa kama lori ya Bedford. Umeiona lori za Bedford zile zinabebaga mchanga pale Mwiki? Amepiga pigwa, anakaa kama hiyo lori, alafu anasema nakalia sina taabu. Una taabu namna gani? Ukikalia hiyo kiti peke yake inamaanisha taabu imekujaa. Lakini jioni ya leo nina habari njema kwako. Nimekuambia Yesu amesema njoo, njoo nikupumzishe. Umebebana na mizigo mizito, lakini unaweza pumzika jioni ya leo. Pombe utakunywa saa hii, ukiamuka asubuhi ni maruirui, unasema nataka kutoa loka. Ukikunywa upate raha ikakulock. Kwani raha huwa inalock watu jameni? Raha huwa inalock watu. Kama pombe ingekuwa inapeana starehe, haungekuwa unaamuka asubuhi kwenda kutoa lock, ungekuwa unaamuka ukienda kazi. Lakini maana pombe haina raha, ndio ukiamuka asubuhi lazima upembeleze pembeleze miguu mpaka ufike kwa mama pima, apime ndio lock itoke, uanze kuona vizuri. Wapendwa wa Matasia, sikia, Yesu anasema njoo, chukua mzigo wangu, nitakupumzisha leo. Inawezekana kijana upumzike, inawezekana mzee upumzike, mama unaweza pumzika. Raha iko ndani ya Yesu, starehe iko ndani ya Yesu, amani iko ndani ya Yesu. Chukua Yesu uchukue pumziko, chukua Yesu uchukue raha. Haleluya! Jana nimekuja hapa mapema, tulikuwa tunakuja kuangalia ground inakaa namna gani, alafu bahati mzuri nikapata bado mambo haijaingiana, nikaenda nikakaa pale nje ya jirafu. Si watu wa Matasia mnajua jirafu? Nikakaa hapo nikiwa nimetulia tu kwa gari langu polepole, nikaona mzee akichomoka jirafu. Huyo mzee ninamjua, ninamjua vizuri huyo mzee, niliona jana amechomoka jirafu akafika kwa gate mahali imeandikwa entrance, kaona ameangalia right, akaangalia left, alafu akajichanganya ndani ya watu. Nikasema Allah, kwani huyu mzee siku hizi ameanza kujifundisha mambo ya ujenzi? Anakaa kama anataka kufanya kitu tunaitaka skirmishing. Anachungulia pande hii, anachungulia pande hii. Tuseme mzee alikuwa na bibi ya wenyewe. Mimi sikuwa na habari, amechomoka akachanganyika na watu pale na akaingia Matasia kama hajafanya kitu. Alafu nikiwa nimetulia hapo hapo tu mimi naangalia, nikaona mama Brown naye akachomoka ile green ile ile, amekuja akafika kwa mlango, akaangalia right, akaangalia left, nikaona haraka haraka kwa magari, akafika kwa lami. Nikajua hapo, hata wewe kama ni wewe huwezi connect dots, hata kama ni wewe. Mimi niliweza kuconnect hizo dots, maana huyo mzee ni wa kwetu. Jirafa alikuwa anafanya nini na afanyagi kazi hapo? Nikaguess tu na nikajua. Wapendwa, mpango ya kando haina raha. Utachomoka ukifika kwa gate, unaanza kuangalia left, unaanza kuangalia right. Mpendwa, kwa Yesu ndio kuna raha.
Hey.
Wachana na mpango ya kando.
Hallelujah.
Mpango ya kando itakuchanganya. Mpango ya kando.
Utakaliwa chapati, mpango ya kando utakuwa zuzu.
Hey. Hey. Hey.
Unapeleka nyama kwa mpango ya kando, unapelekea watoto matumbo. Hiyo ni kuchanganyikiwa, hiyo inaitwa kuchanganyikiwa.
Amen.
Lakini kuja kwa Yesu, Yesu atakupa pumziko.
Yes.
Yesu atakupa pumziko.
Amen.
Yesu atakupa pumziko.
Amen.
Yesu atakupa pumziko.
Amen.
Amesema njooni wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, na mimi Yesu nitawapumzisha.
Hey. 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 Hallelujah.
Yesu anaweza kupumzisha. Wachana na mpango ya kando nani, achana naye. Mzee mwingine huko kwetu kwa kijiji alijishikanisha na mpango ya kando. Masai shule hajakanyanga, lakini anajua kuoga na kujipaka remis. Amejipaka remis vizuri, akitembea kwa barabara anakanyaga, dunia inasikia imekanyagwa. Mwanaume ameoa daktari, anafanya kazi Mata Hospital, lakini akaangalia Masai akisema kinyinkanga kinyinkanga, akaangalia akasema hii ni gani tena? Wakati alinyemelea mpango ya kando, tuseme si mpango ya kando, ni mchawi. Akashika yeye na akanasa. Mzee amejenga nyumba ya mawe ghorofa 6, anaenda na gari nyekundu inaitwa NZE. Ametoka kwa nyumba ya mawe, ameacha NZE, amehamia kwa plot 10 by 10 ka nyumba ya mabati. Jirani akiongea ni kama huko kwa conversation. Hapo ndio mzee amehamia, ameacha nyumba ya mawe, ameacha bibi daktari, amefuata Masai ya Kajiado, haijaenda shule. Ngo, mimi namjua, mimi namuelewa, sikupatia kaya za abunuwasi, lakini yeye anajua kuchanganya madawa. Amechanganyia mzee wenyewe, badala aone mbele, yeye anaonaga nyuma peke yake. Ninaomba Yesu jioni ya leo apumzishe wazee wa Matasia, wazee wa Matasia wapumzike. Hii mpango ya kando itatumaliza nani?
Amen.
Afadhali kwa Yesu, afadhali kwa Yesu, afadhali kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hey.
Ndiye anasema njooni, njooni wote wanaosumbuka na wanaolemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha.
Hey. Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, afadhali kwa Yesu, afadhali kwa Yesu kuna amani, afadhali kwa Yesu kuna kuwaga na usingizi.
Hey.
Oh, kwa Yesu kuna utulivu. Njooni mupumzike.
Hallelujah.
Yesu amesema wote wanaosumbuka na wenye kulemewa anaweza wapumzisha.
Hey.
Waliolemewa na magonjwa, Yesu anaweza.
Hey.
Kwa mapigo yake sisi tumepona.
Hallelujah.
Yeye anaweza ondoa kansa, yeye anaweza ondoa arthritis, yeye anaweza ondoa magonjwa mengine yote.
Hey. Hey. Hey.
Anaponya ukimwi, anaponya homa, anaponya magonjwa yote.
Hey.
Hakuna ugonjwa inayomshinda, maana jina lake limeinuliwa juu ya majina yote, na kwa kutajwa kwa jina lake kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kuwa Yesu ndiye Bwana.
Hallelujah. Hey.
Hakuna ugonjwa unayomshinda Yesu, hakuna shida inayomlemea.
Hey.
Unachohitaji ni kuchukua hatua. Amesema njoo.
Hey.
Wewe ukisikia uitike, basi utapona.
Hey.
Ukisikia useme ndio, basi utapona.
Hey. Hey.
Kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna burudiko.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaweza sema kumechemuka uchumi ya Kenya, ya Yesu ichemukagi. Maana uchumi ya mbinguni haiangaliagwi vingine, inasimamaga imara daima. Maana Mungu wetu ndiye yule jana, leo na hata milele. Uchumi ya Baba haibadiliki. Wewe shika Yesu na umushike vizuri, amani na utulivu itaingia. Hauwezi fanya biashara na ilizi, hiyo ni kuchanganyikiwa. Mganga mwenyewe aliyekupa ilizi ya biashara hafanyagi biashara. Wewe hauelewi namna gani mtu mwenyewe hafanyi biashara, lakini anakupa ilizi ya biashara. Nimepita pita nikaona kwa vikingi ya stima kama ile pale, Pale ati daktari wa mapenzi, daktari wa mapenzi na hana bibi, ate dawa ya kesi, dawa ya kesi, kwani wewe ni jaji? Ati oh, sijui nguvu ya kiume, kwani wewe ndiye baba? Wewe ndio ulitengeneza hizo nguvu, unazitoaga wapi nani? Wacha upusi na kudanganya watu. Kama unakuaga na nguvu za kiume, ungekuwa umezaa watoto ukajaza Kajiado. Una nguvu ya kiume Kajiado, bado mashamba ni kubwa. Unaambia watu utawapea, unatoa wapi? Wacha upusi nani?
Amen.
Yesu peke yake, Yesu peke yake ndiye anabariki wamama hawana uterus na wanapata watoto.
Amen. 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 Amen.
Mama aling'olewa uterus na bado anapata mtoto. Hiyo tumeiona kwa Yesu peke yake, hakuna mahali ingine. Ile imeshinda madaktari. Yesu anaweza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna utulivu. Amesema njooni mpumzike, njooni mpumzike, njooni mpumzike.
Amen.
Mutabebana watu wa Matasia mpaka lini? Utasumbuka mpaka lini? Usiku wa ulali unanyongwa kuanzia saa 4 mpaka jua liamuke ndio wanakuachilia. Utasumbuka mpaka lini? Kuja kwa Yesu uweze kupumzika.
Amen.
Kuja kwa Yesu upate raha. Kuja kwa Yesu amani ingie kwa moyo, amani ipatikane kwa familia. Watu wa Matasia, fungukeni macho, fungukeni mawazo. Kwa Yesu kuna utulivu.
Amen.
Anasema njooni nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha.
Amen.
Kama amepumzisha GSU vichwa ngumu, ni nani hawezi pumzishwa? Nani hawezi pumzishwa? Hii GSU ni vichwa ngumu, usituone hapa nani, tulikuwa wabaya kuliko wewe, lakini huyu Yesu ametusaidia.
Amen.
Unajua mimi niko na access ya kila mahali. Vile nakaa namna hii hakuna mahali Kenya siwezi ingia. Naweza ingia maternity ward na nitoke. Naweza ingia duka yako na nitoke. Naweza ingia State House na nirudi. Naweza ingia anywhere. Lakini Yesu aliponiingia ndani amenisaidia. Aliponiingia ndani amenibadilisha. Na nikajua mimi si mwanaume, kuna mwanaume wa wanaume, jina lake ni Yesu Kristo. Akiingia kwa kiti Yesu, kiti Yesu kinakunja kunjwa, kinasema hakuna mwingine, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Ninajua mpango ya kando haisaidii. Wewe unaniona hivi nikisimama hapa siwezi pata mtu leo.
Naweza
Vile unaniangalia wewe vile, hebu niangalie. Niangalie tu vile Mungu aliniumba. Nikisimama hapa saa hii na ninasema nataka kupita na mtu mmoja wa Matasia leo. Ikue ikue. Wewe unaona kama nitakosa?
huwezi kosa.
Na hata unajua sina uoga, ni kwenda tu kumwambia nani unajua nakutaka. Wewe unaona kama ataka kama anafikiria mara mbili. Lakini kwa sababu Yesu amenibadilisha, huko nilitoka. Bibi yangu moja amenitosha. Haleluya!
Amen.
Kwa Yesu jameni, kuna kupumzika.
Hallelujah.
Kuna kupumzika.
Amen.
Tumewahi kuwa na merry-go-round ya wamama. Huko kwetu tunatengenezaga kambi zikikaa merry-go-round hivi. Anaingilia hema ya kwanza, atatokea ya mwisho, anapanguswa na kila mtu. Wewe wacha kujifanya ati wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa wapi nani? Wewe ni shujaa saa ngapi? Yesu ndiye ametusaidia.
Amen.
Yesu ndiye ametubadilisha. Na hata wewe siku ya leo ukikubali kuitika sauti yake, anaweza kukubadilisha.
Amen. Hallelujah.
Anaweza kukubadilisha.
Amen.
Anaweza kukubadilisha.
Yeah.
Ninataka kumalizia wapendwa, ndio tuliita jina la Bwana jioni ya leo.
Yeah. Yes.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 9 mstari wa 20.
Yeah.
Matthew chapter 9 verse 20. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona Saa ile.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Inaweza kuwa leo uko hapa na umebebana na kesi ngumu.
Hey.
Mama amebebana na kesi ya kutoa damu miaka 12. Amesumbuka, ametatizika, amekosa amani ya moyo, amekosa amani ya familia, amekosa amani ya ndoa, amekosa amani ya community. Kila mtu amemtenga, amekaa vibaya. Huyu mama ameng'eng'ana, ameuza kila kitu, ameenda kwa madaktari, ameenda kwa gynecologist, ameenda kwa general physician, ameenda kwa madaktari wa Loliondo, ameenda kwa madaktari wa Pemba, ameenda mpaka kule Katanga, hakuna mahali hajaenda, lakini hajapata msaada. Lakini aliposikia Yesu anapita kwao Matasia ya siku hiyo, akasema leo ni leo, nimehangaika ya kutosha, nimesumbuka ya kutosha, na maana huyu mwanaume anaweza badilisha hali yangu, wacha leo nijikaze, ninajikaza ya mwisho.
Hey. Hey. Hey.
Biblia inasema alijisukuma ndani ya watu, akafikia upindo wa vazi la Yesu.
Hey. Hey.
Hakusalimiwa na mkono, aligusa upindo.
Hey.
Alipogusa upindo, Biblia inasema mara hiyo hiyo ile damu ilikuwa inatoka, imeshindikana kwa madaktari, ilisimama.
Hey. Hey. Amen.
Jioni ya leo inaweza kuwa uko hapa, umesumbuka, umelemewa, umehangaika.
Hey. Hey. Hey.
Yesu anasema njoo, mimi nitakupumzisha.
Hallelujah.
Haijalishi mzigo uliobeba, haijalishi mzigo uliobeba.
Hey.
Watu wa Matasia sikia, hakuna mizigo Yesu hawezi. Hakuna mizigo hawezi. Anaweza mizigo ya familia, anaweza ya biashara, anaweza ya mtu binafsi.
Hey. Hey.
Unafikiria kujinyonga kwa nini? Na Yesu anasema njoo. Unang'eng'ana na madawa nini? Na Yesu anasema njoo. Unang'eng'ana na waganga nini? Yesu anasema njoo, na ukiitika kwa sauti yake atakupa raha nafsini mwako.
Hallelujah.
Anasema njoo, wewe ambaye umesumbuka, wewe ambaye umelemewa, wewe ambaye una kilio, wewe ambaye una maumivu, wewe ambaye unalia, huzuni imekujaa, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Hey. Hey. Hey.
Jioni ya leo hapa Matasia ametuma kijiesi moja kije kiwaambie ya kwamba yeye anaweza, yeye anaweza, huyu Yesu anaweza yaliyoshinda madaktari, yeye anaweza.
Hey. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hey. Hey. Amen.
Iliyoshinda waganga, yeye anaweza.
Hey. Hallelujah.
Iliyoshinda ukoo, yeye anaweza.
Hey. Amen.
Yeye anaweza mambo yote.
Hallelujah.
Amesema njoo.
Hey.
Kama unasumbuka, kama umelemewa, nitakupa raha nafsini mwako, nitakupa raha nafsini mwako. Jioni ya leo Bwana Yesu ametembea Matasia. Matendo ya Mitume 10:38, kila alikwenda alitenda mema. Hata hapa Matasia leo amekuja kutenda mema.
Hey. Amen.
Mtu atakayekubali kumwambia njoo, mtu atakaye kumwambia kuja, mimi niko tayari, atamtendea mema.
Hey.
Inawezekana mtu wa Mungu, inawezekana mtu wa Mungu. Jioni ya leo inawezekana, jioni ya leo inawezekana. Amesema njooni wenye kulemewa, wenye kusumbuka, mimi nitawapumzisha.
Amen.
Yesu amejitolea kupumzisha mama leo, amejitolea kupumzisha kijana leo, amejitolea kupumzisha mzee leo.
Yes. Hey. Hallelujah.
Inawezekana leo, inawezekana jioni hii katika jina la Yesu.
Amen. Hey.
Nataka tuombe watu wa Matasia, maana mwenye sikio la kusikia amesikia. Kijiesi moja kimetumwa kutoka huko Embakasi, kimeleta habari, na mimi nimemaliza. Mimi nimenawa mikono, damu ya watu wa Matasia sitaulizwa.
Amen.
Unajua mlisema watu wanahubiri ni kukosa kazi. Wewe unaona kweli nimekosa kazi ndio nahubiri?
Hapana.
Hey, watu waache kuchanganyikiwa na nini? Tusichanganyikiwe. Sisi ni very busy. Ni very busy. In fact hata saa hii the Deputy Inspector General wa polisi anashangaa sana vile alitupatia hii ruhusa, maana kazi ni nyingi.
Masaa ndio kidogo. Na wewe unasema ati tuko idle. Wewe unaona hao wakubwa wote wako idle kweli? Hii ni upendo mkubwa. Na sisi tumefikisha habari. Yesu amesema kujeni. Wazee kujeni. Wamama kujeni.
Hey.
Vijana kujeni.
Hey.
Niwape pumziko.
Hallelujah.
Niwape pumziko.
Amen.
Inawezekana. Hiyo kesi yako Yesu anaweza. Kama aliweza mama alitoa damu miaka 12, yako haijafika hapo. Anawezana naye. Ameaitembea kule Bethesda, akapata mwanaume amengojea 38 years. Hata hiyo alibadilisha. Hakuna kitu hawezi. Hakuna kesi hawezi. Ameaienda akapata jamaa amezikwa 4 days. Vifunyo imeanza kukula nyama, na hata hivyo alibadilisha. Hakuna kitu hawezi. Jioni ya leo Baba tunasema asante.
Asante Yesu.
Asante kwa sababu ya neno lako.
Asante.
Na asante kwa nguvu ya neno lako.
Hallelujah.
Asante kwa neema ya kutusaidia kulileta Matasia. Uinuliwe na uheshimiwe.
Hallelujah.
Watumishi wasio na faida wamefikisha neno lako. Na tumelisema vile umetuwezesha.
Hallelujah.
Wewe ambaye ulifuata neno ili ulitimize. Hapa Matasia tumekuruhusu. Lifuate neno lako ili ulitimize kwa maajabu, miujiza na ishara kwa utukufu wa jina lako.
Yes.
Tunasema asante maana wewe ni Bwana. Tunataka kuomba jioni ya leo watu wa Matasia.
Yes.
Wale wako ng'ambo ile, kama unaweza vuka, vuka ukuje hapa. Alafu nasi sote tunaweza karibia hapa. Tuliite jina la Bwana, maana Biblia inasema wote watakaoliita jina la Bwana wanaokoka. Matendo ya Mitume 2:21. And it shall come to pass, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. We are here, people of Matasia.
Hey.
We are here to call on the name of the Lord. Tuko hapa kuliita jina la Bwana.
Hallelujah.
Jina ya Yesu Yesu kutusaidia. Jina ya Rais Yesu kutusaidia. Lakini kuna mwanaume anaweza kutusaidia. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye amesema njoo, maana anaweza kupumzisha. Na wangojea wanaume, kujeni. Kujeni tuombe kwa jina la Yesu. Inawezekana, inawezekana. Athuri okai, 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 okai. Okai andũ a nyũmba, okai. Nĩkĩ? Kaĩ mũgũikara atĩa? Okai na gũkũ. Haleluya.
Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni
salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunaliinua jina lako.
Yes. Hallelujah.
Tunasema asante kwa wema na fadhili zako, kwa maana jinsi hii ulimpenda mwanadamu hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yeah. Yeah. Hallelujah.
Asante kwa neno la jioni ya leo.
Yeah.
Umesema njooni nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
Yeah.
Jioni ya leo hapa Matasia Baba tumenena na kushukuru, maana neno lako halijawahi sema uongo.
Yeah.
Neno lako ni kweli milele. Neno lako ni kweli daima.
Yeah.
Neno lako limesimama milele. Na kuheshimu na kukutukuza Baba kwa sababu ya watu hao wa Matasia.
Yeah.
Asante kwa sababu ya maisha yao. Asante kwa sababu ya familia zao.
Yeah.
Asante kwa sababu ya kazi zao.
Yes.
Asante kwa sababu ya mapenzi yao walio nayo mbele zako. Ninakuinua na ninakuheshimu. Kila mmoja alisikia neno hili.
Naomba neema yako Baba ikashuka na kumfikia, neema ya baraka, neema ya uzima, neema ya uponyaji, neema ya urejesho ikashuka na kufika katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Uko katika mkutano huu jioni ya leo na unasema mahali imefika, mimi nasikia nimechoka kuwa peke yangu, nimekubali kuitika wito wa Yesu. Jioni ya leo Yesu amesema njooni. Ni nani huyo anasema mimi niko tayari? Yesu, mimi nimekubali. Nisongee hapa tuombe na wewe. Unasema jioni ya leo mimi nimekubali, ninachohitaji ni kupumzika. Songa hapa mbele niombe na wewe kabla hatujaomba na watu wengine wowote. Uko hapa na unasema leo mimi nakubali Yesu katika maisha yangu, maana hii mizigo nimebebana nayo ya kutosha. Ninasema enough is enough. Ninasema imetosha, imetosha. Songa hapa mbele tuombe. Kuja tuombe na wewe kwa jina la Yesu. Songa mbele tuombe in the name of Jesus. Kuja tuombe. Najua ni wengi wanasema hapana, mchungaji nataka tuombe. Kuja tuombe kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Inawezekana tupumzike. Njoo tuombe. Hata kama uko mbali kuja. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Unasema nimechoka kubebana na hii mizigo, nimebebana nayo ya kutosha. Songa hapa mbele tuombe kwa jina la Yesu. Ninakungojea mtu wa Mungu. Kuja tuombe. Come we pray. Kuja, kuja, kuja. Ni wengi. Bwana Yesu anaendelea kuwanenea. Mtu anafanya uamuzi, anasema nimechoka hii maisha kwa mpaka lini?
Hallelujah.
Kama anaweza kuwa GSU, wewe ni nani jameni? Kama anaweza badilisha askari karai, hii askari ya kubeba rungu, kwani wewe ni nani usibadilike? Wewe ni nani usisikie sauti yake?
Hallelujah. Amen.
Huyu anaweza. Kuja tuombe in the mighty name of Jesus. Kuja tu kwa Yesu. Anasema nitakupa raha nafsini mwako, nitakupa raha nafsini mwako. Wote waliomkujia aliwapumzisha, wote waliomjia aliwapumzisha. Inawezekana, na usiogope hali uliyoko ndani, usiogope mambo unayoyapitia. Yeye anaweza mambo yote. Alikutana na ule mama tumesoma, na hali yake ikabadilika. Hata hiyo yako inaweza badilika, inaweza badilika, inaweza badilika, mtu wa Mungu. Haleluya! Asanteni kwa kuwa wajasiri. Hata mimi nilifanya hivyo hivyo. Nilikuwa katikati ya watu na nikasikia sauti. Mhubiri alisema tuko na tiketi ya kwenda, ukipatikana kwa stage kama hauna utabaki. Na mimi nikaangalia mifuko yangu yote nikaona sina tiketi, nikaenda kuchukua tiketi. Na kuanzia hiyo siku I have never regretted. Nataka kuhakikishia kwa jina la Yesu, hautawahi regret, hautawahi juta kwa nini ulichukua hatua. Jioni hii ya leo, Mungu anaokoaga watu. Mungu anaokoaga watu, anaokoaga watu.
Amen.
Kama aliniokoa mimi, hata wewe umeokoka. Hiyo hatua peke yake umechukua, umeshaokoka.
Hallelujah.
Na kungojea wewe ambao unasema hata mimi nataka kuja, kuja tuombe in the name of Jesus.
Amen.
Usiachwe nyuma in the name of the Lord. Nataka tuombe. Rudieni nyuma yangu, funga macho tuombe. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia sauti yako na nimekubali wito.
Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia sauti yako, nimekubali wito.
Mimi nimekuja maana nimechoka.
Mimi nimekuja maana nimechoka, naomba pumziko jioni ya leo.
Ninaomba pumziko jioni ya leo. Liandike jina langu kwa kitabu cha uzima na ulifute kabisa kwa kitabu cha mauti.
Andika jina langu katika kitabu na ulifute kabisa katika kitabu cha, na kuanzia leo mimi nimeokoka.
Na kuanzia leo mimi nimeokoka. Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Shetani hauna nafasi katika maisha yangu.
Shetani
Mimi nimekukataa, na kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya.
kuanzia leo ni kiumbe
Ya kale yamepita, nimeingia katika pumziko.
kale imeingia katika
Hii mizigo ya dhambi niliyobebana nayo nimeiangusha sasa kwa jina la Yesu.
hii mizigo iliyobebana na nimeiangusha sasa jina la Yesu.
Mimi nimeokoka na mimi ni mwana wa Mungu, murithi pamoja na Kristo.
Nimeokoka na mimi ni mwana wa mrithi pamoja Roho Mtakatifu, karibu maisha, unisaidie kuwa mwalimu na msaidizi katika safari.
Roho Mtakatifu, karibu maishani mwangu, unisaidie kuwa mwalimu na msaidizi katika safari hii. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuokoka. Amen. Baba yetu, kwa jina la Yesu ninakushukuru na ninaliinua jina lako.
Yes.
Wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ulikuja kutafuta na kuokoa wote waliopotea.
Yes.
Na jioni ya leo hapa Matasia kunaye amesikia sauti yako.
Yes.
Mikononi mwako ninawaachilia. Ninaomba neema yako Bwana ikashuka juu ya maisha yao.
Yes.
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita. Natangaza hawa sasa ni viumbe vipya, ya kale yamepita.
Yes.
Ninawatenganisha na kila hali ya dhambi, kila hali ya anasa, kila hali ya dunia. Leo ninawatenga kabisa, leo ninawatenga kabisa. Kwa damu ya Yesu wanatakasika, kwa damu ya Yesu majina yao yatadumu kwa kitabu cha uzima. Ninatangaza hao watasimama, hawatawahi rudi nyuma, watakuwa watumishi wako, watasimama hadi Yesu atakaporudi. Naomba neema ya wokovu, neema hii ya utu upya iwafunike na iwahifadhi katika jina la Yesu. Asante Baba kwa neema ya wokovu, uinuliwe na utukuzwe, maana umetenda mema, kwa jina la Yesu. Na kila mmoja anasema amen. Asante sana. Nataka niseme mambo mawili kabla hatujamaliza.